Habari zenu, sisi ni timu ya taifa ya Tanzania ya kuogelea ambao leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhiwa bendera ya taifa ya Tanzania kwenda kuipeperusha nchini Kenya kwenye mashindano ya taifa ya kuogelea nchini Kenya, ambako sisi tutaondoka na wachezaji wanne kutoka hapa Tanzania, na tumejiandaa vizuri sana. Timu iko tayari kwa ajili ya hayo mashindano ya kuogelea ya taifa, na tukumbuke kwamba mashindano ya kuogelea ya taifa ni mashindano makubwa sana na yatakuwa ya mita 50, kwa sababu hapa wachezaji wetu wamekuwa wakizoea kuogelea katika bwawa la mita 25, lakini tuko tayari na timu ya watoto wetu wanne ikiwepo msichana mmoja na watoto wa kiume watatu wataenda kule Kenya, na mashindano yatakuwa tarehe 22 na 23. Kwa hiyo timu inaondoka kesho asubuhi na tutafika kule kwa ajili ya kujiandaa. Kila kitu kiko tayari na tunategemea ushindi mkubwa kutoka kwa timu yetu ya kuogelea ambayo itaenda nchini Kenya.
Tunahitaji baraka zao, tunahitaji maombi yao. Timu ya HPT ambayo imepata baraka kupitia chama chetu cha kuogelea TSA. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhiwa bendera ili vijana wetu waweze kupeperusha bendera nchini Kenya kwenye mashindano ya taifa. Na mashindano yale ni mashindano ya vilabu vya nchini Kenya, lakini vile vile wanatoa fursa kwa nchi jirani kama waalikwa, na yana namna mbili za ushindani. Kuna ushindi wa club, lakini vile vile kuna ushindi wa mchezaji mmoja mmoja. Na wachezaji tulionao, mdogo ni wa miaka 12, mtoto wa kiume, mwingine wa kike ni kategori ya miaka 12 na 13, wa miaka 14 na 15 na miaka 16 na 17, ambaye ni Romeo Mwaipasi, Krista Dilip, Mark Bazara na Delbert. Imani yangu kwa jinsi tulivyojiandaa katika michezo yao iko ni mbio 8 wanaogelea kila mmoja, kasoro Delbert anaogelea mbio 7. Naamini medali haziwezi kupungua 4 za dhahabu kwa kila mmoja kwa jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo nafikiri tutapeperusha bendera ya Tanzania vyema. Ni ngumu sana kuahidi ushindi wa jumla kwa sababu ni kikosi cha wachezaji wachache. Kama mnavyojua kuna vilabu vingi Kenya, kwa mfano kama vilabu vya Bandari ambavyo vina wachezaji zaidi ya 20. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba wachezaji wetu, kama manager alivyosema, sisi hapa hatuna bwawa la mita 50. Kule wanaenda kupata viwango vya mabwawa ya viwango vya Olympic ambayo ni bwawa la mita 50, ambao kwetu sisi ni faida. Mashindano haya kwetu sisi kama daraja tu kwa ajili ya kufuzu kwenye michezo mikubwa duniani. Kwa sisi kwetu hii ni namna ya kuinua mchezo wa kuogelea hapa nchini, lakini na zoni yetu ya East Africa na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tukienda kwenye mashindano ya dunia huko tunapambana kama nchi, lakini tunapambana kama zoni ya East Africa, lakini tunapambana kama Afrika kwa ujumla. Na ndio maana tunashirikiana kwenye kualikana kwenye michezo ya ndani ya nchi kama Wakenya walivyokuja kwenye mashindano yetu ya taifa hapa nchini kwetu.
Jina langu ni Romeo Mihal Asubisi Mwaipasi na nitakuwa captain wa hii timu ipi inaenda Kenya. Tunaenda kuwakilisha Tanzania huko Kenya Nationals. Tumejiandaa vizuri sana na naomba Mungu atusaidie turudi na makombe 4 za dhahabu. Tunafanya practice ipi itatusaidia tujue stroke count zetu zipi zitatusaidia kuogelea vizuri tukifika kule. Na kesho tukufika tutaenda ku practice kesho, tukuland na Mungu atusaidie.
Kwa majina naitwa Krista Dilip. Tumejiandaa kwa hizi mashindano kwa kufanya mazoezi na tumejiandaa vizuri sana na tunajitahidi tukikuwa tupo mazoezi. Mungu atusaidie tukikuwa tunaenda huko na tukirudi tutarudi na vikombe vinne na tutafanya vizuri sana. Nahamasisha wasiache kuogelea, wafanye vizuri sana wakati wapo kwenye mazoezi. Inawapa faida kufanya vizuri for their country.
Tuna jukumu moja hapa la kuwakabidhi bendera timu yetu ya mchezo wa kuogelea ambapo Tumeona jinsi walivyojinadi kwamba maandalizi yote ya msingi yamekamilika na timu inakwenda kufanya vizuri katika mashindano haya huko Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo sisi tuna mategemeo makubwa kwamba timu hii itakwenda kufanya tuseme mageuzi, kwa sababu ni wale wenye performance ya juu waliopatikana katika mashindano ya hapa ndani kwetu ndio watakaotuwakilisha. Tuna mategemeo makubwa na timu hii ya kwamba watatuletea medal kama walivyoahidi wenyewe wachezaji na kocha na manager wa timu yetu hii inayokwenda. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa, tunategemea makubwa kwenye haya mashindano yenu mtakapokwenda. Tunatarajia kwamba mtafanya vizuri na tutategemea kwamba mtafuata taratibu zote za nchi husika huko mtakapokwenda, mkiongozwa na viongozi wenu pamoja na viongozi mtakaowakuta kule, kwa maana nchini Kenya, waandalizi wa mashindano. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waase kwamba mfanye vizuri kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, kwa maana michezo sasa hivi sio kucheza tu, michezo ni ajira. Mnapata ajira kubwa kwanza, mnakuwa kama mlivyoeleza kwamba mtakuwa na afya njema, na mchezo pia inawatambulisha kama vijana ambao wanaitumikia taifa lao kwa moyo wote. Kwa hiyo mategemeo makubwa kwamba mnakwenda kufanya vizuri, mnakwenda kubadilisha maisha yenu, kwamba mtoke hatua mlionayo mwende hatua nyingine, kama mlivyosema kwamba mnakwenda kukutana na challenge nyingine mpya, kwamba mnakwenda kukutana na bwawa lenye futi 50, kwa maana ya unakutana na bwawa iliyo mara mbili ya ile ambayo umeizoea. Kwa hiyo ni challenge mpya ambayo unatakiwa uvuke. Kwa hiyo ni matarajio makubwa kwamba kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa tunategemea makubwa kwamba mtaiheshimisha nchi na pia mtaiheshimisha wizara yenye dhamana ambayo chini ya Baraza la Michezo la Taifa tuko pamoja, kwamba tunategemea makubwa zaidi, na kama mnavyojua kwamba tuko kwenye maandalizi ya kufanya miundombinu yetu iwe bora. Hata sisi wenyewe tunategemea kufanya mapinduzi ya miundombinu. Tutegemee kwamba mtegemee makubwa zaidi kadri mnavyofanya vizuri, na msiangushe baraza. Baraza tunategemea makubwa kwenu, na mmeahidi wenyewe kwamba mtaleta medali zote kwa nyinyi wote wanne, kwa maana washiriki wote mtakaoshiriki. Basi kila laheri, tuwatakie mashindano mema na muwe na ushiriki mwema katika haya mashindano na kufanya mapinduzi haya. Na kauli mbiu ya wizara kama mnavyoikumbuka kwamba ujitafute na ujipate, na nyinyi mmeshajipata. Kwa hiyo kubwa zaidi, viongozi wetu wana matarajio makubwa na nyinyi. Kwa hiyo kubwa, nyinyi mfanye kile ambacho mmeshakiweka na kwa moyo wenu wote, kwa jitihada zote mlizokuwa nazo. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa katika kushiriki haya mashindano, pamoja na manager na head coach wa mtakaoongozana nao. Kwa hiyo kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa nitawakabidhi bendera, ambapo mtakwenda kufanya vizuri na siku mnarudi na medali za kutosha. Kwa maana kila mmoja atakuwa na medal, tutawapokea kama tulivyoaga. Kwa hiyo kila laheri katika haya mashindano.
Asante, asante, asante.
Asanteni sana.